Kwingineko, wafanyabiashara katika soko la Marikiti katika kaunti ya Mombasa wameendelea kushuhudia idadi ndogo ya wanunuzi licha ya kuwa msimu wa Krismasi umeanza, hali ambayo wanasema si ya kawaida, huku wakiwa na matumaini kuwa hali itabadilika kadri siku zinavyosonga. Huyu hapa Ochieng Eric na mengi zaidi.
Huku msimu wa Krismasi ukiendelea kushika kasi katika sehemu mbalimbali za nchi, wafanyabiashara katika soko la Marikiti kaunti ya Mombasa wameendelea kushuhudia idadi chache ya wanunuzi, hali ambayo imechochea kudorora kwa biashara katika soko hilo.
Biashara katika soko letu la Marikiti si kama lilivyokuwa miaka 10 iliyopita. Wakati ule masoko mingi hayajafunguliwa na maduka mingi ya mboga hayajafunguliwa. Ni soko zuri na la kupendeza. Kwa hivyo tuwahimiza wageni, wanunuzi walikuwa wakija kununua warudi watembee katika soko letu, bidhaa zote ziko. Wageni wanakuwa wingi, lakini biashara inakuwa kidogo iko chini.
Hii biashara imeenda chini kidogo sababu mali imekuwa ghali, alafu pia inakuja kidogo, alafu pia wateja wamekuwa wachache.
Vile vile wamedai kwamba ongezeko la bei za bidhaa wanazonunua na mafuta nchini ndiyo chanzo cha bei za bidhaa kupanda katika soko hilo, haswa msimu huu ambao wengi wanasherekea.
Nadhania ni wakati mafuta ilipanda, nazo bei za transport zikawa ziko juu. Kutoka huo wakati bidhaa zetu zikapanda.
Kitu inachangia bidhaa inaingia kidogo sokoni, sasa ndio maana imeenda juu, sababu mvua vile imeanza kunyesha bara, mali inakuja kidogo, ndio maana bei inaenda juu.
Aidha, wamewataka washikadau katika sekta ya ukulima kupunguza bei za bidhaa ili Wakenya waweze kujikimu kimaisha.
Kama wafanyaji biashara twaomba wakati huu wa msimu wa sikukuu ikiingia, bidhaa zisipande sana, ziwe kawaida kama zile zinavyokuwa wakati wa nyuma. Kwa hivyo hii twaomba wakulima na waletaji mali kutoka bara wasichukulie hii hali ya msimu wa Christmas ni hali ya kuchuma ama ni hali ya kupata mapato mingi. Kwa hivyo twaomba wanaoleta mali waangalie waraia hali zao za kimaisha vile ziko.
Nikiripotia runinga ya Boss, langu jina ni Ochieng Eric.